Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, naomba nichukue fursa hii kwanza kukushukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia heshima kubwa sana sisi wananchi wa mkoa wa Kagera. Ukweli tumefarijika sana kwa sababu heshima hii kubwa mliotupatia inawezekana haijawahi kutokea tangu taifa letu kupata uhuru. Naombeni sasa kwa makofi mazito tumshangilie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba pia niseme kwa ufupi kuhusiana na mbio za Mwenge wa Uhuru hapa mkoani Kagera. Sisi wananchi wa mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Rais, tuliupokea Mwenge tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 na tuliupokea katika wilaya ya Biharamulo na umekagua miradi 37 ambayo ina jumla ya thamani ya shilingi bilioni 13.6. Miradi hii Mheshimiwa Rais ni miradi ambayo wewe umekuwa ukitujazia fedha katika mkoa wetu ili miradi yote iweze kutekelezeka. Moja ya miradi hiyo Mheshimiwa Rais ni pamoja na miradi ya maji ambayo inatekelezwa katika mkoa wetu wa Kagera, miradi ya barabara, miradi ya elimu ikiwemo miradi ya madarasa ambayo wewe umekushatoa kwa awamu ya kwanza bilioni 17 na milioni 700 kwa madarasa 881, lakini kwa awamu ya pili umetoa bilioni 10 na milioni 280 kwa ajili ya madarasa 514. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miradi hii yote inaendelea kutekelezwa na wewe kama ulivyotuagiza tuhakikishe miradi hii hakuna mtu anayekula fedha hizi za umma, kwa sababu kuzila fedha ulizozitoa wewe ni sawa na kusukutua mswaki kwa maji ya betri, na kwa mantiki hiyo lazima tutakufa, hatutaishi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wananchi wa mkoa huu wa Kagera mara ya kwanza tulizoea sana kubishana bishana, lakini naomba nitamke mbele yako leo kwamba sisi wananchi wa mkoa huu hatuwezi kubishana tena. Tumedhamiria kwamba tutakwenda kasi kuyafanya maendeleo, kwa sababu tukianza kubishana itakuwa ni kama kupiga kwenzi ncha ya mkuki. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuyasema haya, nitangaze rasmi kwamba sisi wananchi wa mkoa wa Kagera kupitia mabaraza wazee wetu hapa, akiwemo mzee wetu Pius Ngeze, mzee Masabala, viongozi wa dini walioko hapa, kwa kweli wanatuunga mkono sana ili mkoa wetu uweze kukimbia kwa kasi. Na mwisho, kabla sijatambulisha, ugeni huu ni mkubwa mno, mkoa umefurika. Sisi Wahaya, Wahangaza, Wasubi, Wanyambo na wenyeji wa mkoa huu wote tumejifunza kitu fulani kwamba sasa badala ya kupeleka pengine fedha nyingi kule vijijini na kujenga majumba makubwa huko, sasa tumejifunza kwamba yapasa tuzigawe fedha hizo, tujenge kule angalau kidogo, lakini uwekezaji mkubwa uonekane, ili angalau mikutano mikubwa na hamasa kama hizi zikifanyika, basi tuwakaribishe tena katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa mbele yako leo umeambatana na ndugu Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Naomba simame apunge mkono.